Mwanao.
Baba, uliniambia leta, una maji? Nikakwambia sina. Ukaniambia katafute. Nikaenda nikanunua maji. Ndio alikuwa amekufa kabisa.
Mtoto amekufa kabisa.
Kabisa.
Siku ngapi haongei?
Siku tatu.
Siku tatu.
Siku tatu.
Wala hali
Kabisa, hali afungui macho yetu, tulichokuwa tunaangalia ni moyo tu kama unadunda.
Na hospitalini wameshachoka.
Wamechoka kabisa.
Wanakuambia ni saikolojia.
Waliniambia ni psychology.
Psychology.
Ndio.
Sasa psychology haitibiwi.
Sijajua, walisema kama kuchanganyikiwa.
Sikiliza, shetani akikupiga vipimo vya daktari havikutibu. Ndio maana sikatai tusiende hospitalini, twendeni. Lakini ukishaona inagoma, tafute Mungu. Hiyo ni kitu cha kishirikina. Mwanangu, maliza niondoke hapo, kuna watu nataka niwasaidie.
Ukaniambia una maji, nikakwambia hapana, ukaniambia katafute. Nikaenda nikachukua maji.
Sasa angalia, ninachotafuta ni neno. Daka leo neno.
Ukayaombea yale maji. Ukaniambia ukifika nenda mwaga sehemu anapolala kitandani.
Anapolala.
Anakolala. Mtumishi nakumbuka tulitoka naye lakini alikuwa hajitambui. Tukafika redio habari maalum. Babake akaniambia sasa tunampeleka mtoto, mbona hali ni mbaya mama Nancy?
Sasa
Akitufia. Nikamwambia wewe twende.
Wewe Pigia makofi kwa sababu ana katikati ya vita nenda.
Wewe twende.
Leo nitakapotamka neno, hata kama vita imewaka, wewe nenda kwenye hiyo vita.
Nikamwambia wewe twende. Kwa sababu mtumishi amesema tukifika tumwage maji. Wewe twende tumwage haya maji.
Sikiliza, nguvu iko kwenye maji. Nguvu ni kwenye neno iliyotamka. Hivi unanielewa vizuri? Hivi unanielewa vizuri?
Mtumishi, tukafika nyumbani. Lakini kweli tulikuwa tumeshakata tamaa.
Mnaona mnamzika mtoto
kabisa. Nakumbuka babake akaniambia sasa wewe fungua mlango, mdogo wake akafungua mlango. Akamshika huku juu, nikamshika miguu. Tukamuingiza ndani Hicho kitanda.
kwenye hicho kitanda.
Sasa babake alikuwa ameshachoka, amechoka yeye akatoka nje.
Yaani ameweka toka toka.
Nakumbuka nikachukua yale maji, nikamwambia Mungu, mtumishi alisema tumwage haya maji.
Mtumishi amesema. Kwa hiyo hukwenda kwa akili zako. Hukufanya kwa sababu ni wewe.
Hapana.
Unaenda kulingana na neno nililokuambia.
Ndio.
Sijui kama kuna watu leo wananielewa. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa leo. Unataka mtoto leo, unatamka pokea mtoto. Wangapi wako tayari kuchukua vitu vyao leo hapa? Uko tayari kutamkia neno?
Amina.
Uko tayari kupa neno? Yaani nitakapo, hata kama unamtoka anauma, nitatamka hapa. Toka piga simu, atakuwa amenyanyuliwa, amefunguka.
Amina.
Haleluya.
Amen. Mtumishi, nikafika nikamwaga yale maji sasa chini ya uvungu kitandani. Alikuwa haongei siku tatu.
Haongei siku Tatu.
Siku tatu. Tatu. Nilikuwa na mdogo wangu sasa hapo pembeni, nikaanza kusikia anaanza kujigusa, anaongea lugha za Kiarabu.
Yaani baada ya kumwaga ile nani?
Ndio mtumishi.
Kitu gani kinafanyika? Shetani amekaa pale. Nilipotamka hapa, walitakiwa kwenda kutekeleza neno. Nilipotamka hapa, mkifika fanyeni 1 2 3. Nilipotamka, malaika akasema sema moto wenyewe sasa umenipa kazi. Akajitayari fanya hivi. Akaanza kuandaa mbawa. Hebu sema mbawa basi. Mimi kuna kuku. Wakati nawapa maelekezo, malaika anaanza kuandaa mbawa. Niliposema mkifika, niliposema haya nendeni, malaika akasema shwa. Hawajatoka hata nje, malaika ameshaka kwenye kitanda. Alafu kwenye hiyo kitanda mashetani nao wamekaa wanasema huyu ni wa kwetu, tumeshashinda naye tunamzika. Malaika akasimama chini. Alafu najua malaika wanaga time. Alafu waropoki huko. Malaika ni hodari. Wakienda mahali wanaenda kufuata kilichowapeleka. Kwa hiyo walienda pale kusubiri neno iliyotamkwa madhabahuni. Kwa hiyo wakasimama pale. Unajua kitakachotokea leo, wote wanaokupiga vita nitatuma malaika. Malaika watakwenda. Malaika watakwenda kwenye madhabahu za kwao. Aliyekamata uchumi wako, kuna malaika atashuka karibu na yeye. Alafu anakaa hivi, nitakapotamka watasubiri watekeleze kwenye maisha yako. Sema fire! Kwa hiyo nilipotamka, malaika akaenda kakaa karibu na kitanda. Angalia, malaika yuko. Yaani wao bado wako kanisani. Malaika saa nyingi amefika, amekagua, amefanya research kila kitu. Anasema.
Lakini siwezi kufanya kitu, nasubiri neno litimie. Wafike wafanye walichoagizwa, maana wasingefanya wangepoteza mtoto. Kwa hiyo alipofika, angalia, mume wake amekata tamaa. Mama yeye akajitahidi tu. Sasa angalia, malaika alikuwa anasubiri attention ya neno. Alipoanza kumwaga, angalia nguvu iliyofanya kazi. Malaika alichomoka kutekeleza kilichotamkwa madhabahuni. Maana yake roho iliyokaa ndani ya mtoto inaanza kufinywa kwamba roho, hapo ulipo hauko salama, hapo ulipo nimetumwa niharibu madhabahu yako. Mtoto akaanza kupumua, mtoto akaanza kuongea. Natamka leo kuna malaika atakutangulia. Malaika atapita kwenye ardhi yako. Malaika atapita kwenye boma lako. Malaika atapita kwa mume wako, kwa watoto wako.
Amina.
Sema fire. Maliza mwanangu, nataka tu niwajenge watoto.
Baba akaanza kuongea sasa. Nikakupigia simu sasa, ndo nikamwita baba yake.
Babake alipoona sasa hicho kitu,
Ndio, nikamwambia njoo, kuja, mtoto sasa anaongea.
Anaongea kwa siku 3.
Anaongea. Ameongea sasa, ndo akaanza kuongea Kiingereza.
Kiingereza anakipiga.
Sijui sasa, nikamwambia babake njoo sikia anaongea nini.
Njoo sikia anaongea nini?
Anaongea nini? Mtumishi tukakupigia simu. Nikamwambia baba, mtoto ameongea, akaniambia niliwaambia.
Siliwaambia?
Ndio, Kama mnaweza kumrudisha, maana alikuwa hali sio, mrudisheni.
Sina mashaka.
Mtumishi tukamrudisha, ukamwombea akafunguka.
Wangapi leo wako tayari watamkie neno?
Amina.
Una imani na nguvu ya neno?
Amen.
Una imani na nguvu ya neno?
Amen.
Una imani na nguvu ya neno la Mungu?
Amen.
Malaika wanafanya kazi hata leo. Wapo malaika wa aina nyingi, ninamaanisha wana kazi za aina nyingi. Mfano, kuna malaika wa ulinzi. Hebu sema wa ulinzi. Sasa naomba uniandae, maana nataka nimalize. Yaani kama unataka kuweka vitu vyako ulinzi, hujawahi kusikia kuna watu wanazindika vitu vyao?
Ndio.
Na ndio maana hamjui. Hii dunia sasa hivi ni shida. Kuna watu wanazindika vitu vyao. Hebu sema kuzindika. Hata mtu anazindikwa. Unaelewa vizuri? Sasa na wao wana mapepo ya ulinzi. Sisi tunao malaika, kuna malaika wa ulinzi. Yaani vitu vyako na maisha yako leo nitaita, kama unataka ulinzi kwa chochote, malaika ulinzi watakuwepo. Sema watakuwepo hapa basi.
Watakuwepo hapa.
Kuna malaika wa vita. Hebu sema wa vita.
Wa vita.
Hebu sema wa vita.
Wa vita.
Yaani kama kuna vita juu ya maisha yako, kuna malaika atachomoka hapa. Vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana.
Amen.
Biblia inasema vita sio yako, vita ni vya nani?
Vya Bwana.
Vya Bwana. Ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita.
Ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita.
Ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita.
Ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita.
Ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita.
Ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita.
Yesu ni Bwana
Wa vita, Yesu ni Bwana wa vita.
Yesu ni Bwana
Wa vita, Yesu ni Bwana wa vita.
Yesu ni Bwana
Wa vita, Yesu ni Bwana wa vita.
Sasa Yesu anafanyaje kazi? Yesu ashuki mbinguni. Ikishatamka Mungu ameshaweka roho ndani ya watumishi. Lakini hiyo roho iko ndani ya watumishi. Hii madhabahu ina malaika. Hakuna madhabahu ambayo ina malaika. Na malaika wanajua idadi ya washirika wanaoingia kanisa, anajua mpaka idadi waliosajiliwa kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo unapotamka neno, mbingu inafanya. Leo nitatamka. Jiandae, kuna watu nyoka watatoka kwenye ardhi ya kwako.
Amen.
Kuna watu vitu vitaachiliwa kwenye nyumba yako.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Kuna malaika wa vita, kuna malaika wa utajiri. Yaani kuna malaika, yani malaika hawaingiliani. Ni kama wanajeshi. Kuna malaika, kuna force, kuna ambaye kazi yao ni kuzima moto, kuna nini, hawaingiliani. Malaika wa utajiri. Yaani kishaita yule malaika na saa yako ya kutajiri akija kwako anahakikisha, umesikia Biblia alivyosema, anahakikisha atakupitisha katikati ya maadui, lakini atakutoa, atakufikisha kwenye level ya heshima yako.
Amen.
Kwa hiyo inategemea leo unataka malaika yupi? Kama unataka malaika yupi?
Unataka malaika yupi?
Usema sema unataka malaika yupi?
Unataka malaika yupi?
Usema mwambie uko tayari?
Uko tayari?
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna malaika wa utajiri. Lakini pia kuna malaika wa uzao. So nataka Jamani mahali hapa.
Amen.
Kuna mtu anaelewa mahali hapa jamani?
Amen.
Wangapi wanaamini nitakapotamka vitu watapokea?
Amen.
Kusema zako mwambie uko tayari kupokea.